Kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Baraka Makona, amesema licha ya jitihada za serikali katika kupambana na vitendo vya ukatili, bado vitendo hivyo vimeendelea kuongezeka nchini, hususani kwa wanawake na watoto. Makona amebainisha hayo katika ufunguzi wa kikao cha kujadili utekelezaji wa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, ambapo amegusia kisa cha hivi karibuni cha baba kumuua mtoto wake mkoani Dar es Salaam. Linus Gamarwa anatuarifu zaidi.
Ukatili dhidi ya wanawake na watoto hususan ulawiti, ubakaji, vipigo na mauaji vimeendelea kusikika kila uchwao kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii. Serikali imesema vitendo hivi vimekuwa vikiongezeka.
Kuna baba kamuua mtoto, kisa amekuta message kwenye simu ya mke wake. Huyo mke wake alikuwa akichati na baba mwingine ambaye huyu baba aliyemuua mtoto amehisi kwamba ndio baba halisi wa huyo mtoto aliyemuua. Habari ya pili, watoto watatu wamekutwa kwenye shimo la choo.
Hali hii inapelekea kituo hiki kuzungumza na baadhi ya wananchi kutaka kujua nini sababu za kuongezeka vitendo hivyo.
Kikubwa ni kukosa maadili, watu kumcha Mungu. Wengine wanafanya hivyo vitendo, kumbaka mtoto kwa ajili ya, yani kwamba ili mradi tu ameambiwa na mganga kwamba ukifanya hichi kitendo unaweza ukafanikiwa kwenye mambo yako ukapata mali.
Mtoto anaachwa na house girl, mtoto anaachwa peke yake, au mtoto anaachwa na jirani. Jirani naye ana mambo yake mengi, kwa hiyo unakuta anaweza akalawitiwa, jamii sijue.
Viongozi wa dini nao wanazitaja sababu nyingine zinazopelekea kuongezeka kwa vitendo hivyo kuwa ni pamoja na kukosekana kwa hofu ya Mungu miongoni mwa wanajamii.
Uwajibikaji wa viongozi wa kidini unazidi kupungua siku hadi siku ukilinganisha na siku za nyuma. Kama mtu hana Mungu, hana dini, na imetokea katika jamii yeye anaonekana ndio ana nguvu kuliko walio chini yake, ima kina mama au watoto, yuko tayari kutumia mabavu.
Watu wengi wanaona kupata bure ni sahihi, ndio maana unakuta wanadanganywa na mila na tamaduni za kishirikina. Unakuta anamchukua mtoto mdogo anataka afanye naye mapenzi, lakini bado wanadanganywa kwamba amchukue mtu amuue ili apate utajiri. Kwa hiyo haya yote yametokana na uvivu wa kufanya kazi upate cha kwako.
Je, ni ipi nafasi ya viongozi wa dini katika kutokomeza vitendo hivyo?
Tunatakiwa kusimama katika nafasi zetu, kuelimisha jamii kumjua Mungu wa kweli.
Na hao wanaofikisha masala ya kidini tuwe imara katika kufikisha na kujua watu wetu tunaowaongoza na saikolojia zao na matatizo yao katika jamii ni kitu gani kinachowasibu. Kuna mtu mwingine anafanya tukio kwa sababu tu ni kwamba hajapata ushauri mzuri.
Mwaka 2020 ripoti ya jeshi la polisi ilitangaza ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kutoka matukio 5803 mwaka 2015 hadi matukio 7388 mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 25.9. Linus Gamarwa, TBC.